Bunge la Iran latoa tamko zito kufuatia mazungumzo kati ya Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran na Marekani. Bunge la Iran limesema kupitia taarifa na kutangaza kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitoweza kufanya mazungumzo na Marekani kama ilivyokuwa kabla ya uchokozi wa hivi karibuni, na kwamba hakuna mazungumzo mapya na Marekani yanayopaswa kufanyika kabla ya masharti ya Teheran kutimizwa. Taarifa hiyo imerejelea uvamizi wa kijeshi wa siku 12 wa Marekani na Israel dhidi ya Iran, ikishutumu Washington kwa kutumia diplomasia kama chombo cha udanganyifu kuficha uvamizi wa Israel. Taarifa hiyo imesema Marekani ina hatia ya hatua chafu na uhalifu mkubwa kwa kushirikiana na serikali za Ulaya na Israel kwa lengo la kuisambaratisha Iran na kutoa pigo kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Wabunge hao wamesisitiza kuwa mazungumzo yoyote yajayo ni lazima yazingatie dhamana ya kutovamiwa kwa Iran na hakikisho kamili la usalama wa taifa. Marekani inapotumia diplomasia kama chombo cha kuhadaa Iran na ulimwengu na kuficha uvamizi wa kijeshi wa ghafla wa utawala wa Israel, mazungumzo hayataweza tena kuendelea kama hapo awali. Masharti lazima yawekwe na hakuna mazungumzo mapya yanapaswa kufanywa kabla ya kufikiwa kikamilifu, imesema taarifa iliyotolewa na bunge la Iran. Taarifa hiyo pia imesisitiza hatua za bunge kusimamisha ushirikiano na wakala wa kimataifa wa nishati atomiki, ikieleza ushiriki wa wakala huo katika kuhalalisha mashambulio dhidi ya wanasayansi wa nyuklia wa Iran pamoja na miundombinu ya nyuklia nchini Iran. Serikali ya kichokozi ya Marekani na wakala wa kimataifa wa nishati atomiki ambayo inahalalisha uchokozi huu lazima ijue kwamba hadi Iran ipate uhakikisho kamili wa kutovamia tena, haitatoa taarifa yoyote kwa majasusi na wavamizi. Kadhalika, bunge la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran limesifu uhamasishaji wa wapiganaji na watu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika kukabiliana na uchokozi. Marekani imesema kwamba wakati huu ni Iran ambayo inataka kufanya mazungumzo, lakini Iran imesema haijawahi kutoa taarifa kwa Marekani kwamba ipo tayari kwa ajili ya kufanya mazungumzo hayo, licha ya kutoa taarifa kupitia wizara yake ya mambo ya kigeni kwamba ipo tayari kwa ajili ya mazungumzo, lakini mazungumzo yenye masharti. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani.